Karibu ili uwe mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Yes, mambo vipi mtu wangu, na mimi utakuwa poa poa, lakini kama pia uko poa, tumuombe Mungu aweze kujalia na mambo mengine yaweze kwenda sawa sawa kabisa, sababu pumzi ndo kila kitu na afya ndo mpango mzima. Ni siku nyingine tena nikukaribishe katika chaneli yetu, lakini pia nikuombe kama huja subscribe unaweza kufanya hivyo sasa hivi na ukabonyeza na hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi nyingi tunazoposti na habari zinazotrend ambazo zipo kwenye headlines. So unachotakiwa kukifanya ni kugusa ilo neno lililoandikwa subscribe na alama ya kengele, unakuwa umetisha kinoma noma mzazi. Moja kati ya kitu ambacho kimeshangaza na kimeleta taharuki kwa watu ni video ya mwanadada ambaye ni star of music kwenye tasnia ya Bongo Flava ambaye pia sasa hivi anachipikia kwenye filamu. Uso mwingine ni mwanadada Lulu Diva. Hii ni baada ya video yake ya uchafu au video ya ngono. Ni video ambayo imezua taharuki kwa watu, imewashangaza watu sababu Lulu Diva ni mtu ambaye alikuwa akionekana anajiheshimu sana, ila kupitia video hii chafu ya ngono
Ni video ambayo imemshusha hadhi na video ambayo imemshusha thamani kwa shabiki zake, yani na Easter atakuwa amepoteza asilimia fulani hivi katika shabiki zake. Bwana, kweli fedha mwanaarabu, yani mtu yuko radhi afanye chochote ili mradi apate pesa, ameki doa, ameki mkwanja, na kila mtu anataka aishi maisha mazuri, amiliki gari, amiliki nyumba, amiliki simu kali, na yapo sasa ndio inapelekea mambo yanakuwa kama hivi. Na juzi kati tumeona video ya mamake na Wema pia akiwa anaongea maneno fulani hivi ambayo hayastahili au kwa umri wake sio sawa, lakini vile vile kamwaibisha mwanaye bidada Wema Sepetu. Okay, tukienda kwenye komenti kwa upande wa mashabiki wa Lulu Diva, kila mmoja kaongea hivi, mwingine kaongea lile. Mmoja ya shabiki kafungua kwamba ila huyu dada katisha, kafunika hadi ile ya shanga, yani ni babu kubwa. Huyu anaitwa Mr. Misifa. Huyu Dabu Mimi anasema hata mimi nilivyoiona mpaka nimetetemeka kiukweli. Huyu Rafael anasema hivi, kwani bila connection na kufanya mambo hayo Bongo auishi vizuri? Sawa. Huyu Michael anasema dada Lulu kaziba comment, tulitaka kumwambia tunauza dawa ya mbu pia tunafuta ile tattoo begani. Huyu Isha Ramadhani anasema nimeangalia kidogo tu, nipo jobu, subiri nikirudi niangalia vizuri kisha nifute. Uzibibu anasema kwani ni lazima mtu ajirekodi kama yuwafanye mambo hayo, siyafanya yeye kama yeye chumbani tu, wanawake anatuzalilisha sana. Haya, Ushayo anasema kwamba mtoto anayeweza sana, Tanga noma, Tanga balaa, nimewaelewa. Huyu anaitwa Sweet Albert anasema hivi, ni kwa nini watu wanajirekodi wakifanya mambo hayo? Hatujifunzi na tusiaminiane jamani. Bwana, kwa update mengine kama hayo na habari zinazotrend, usisite kubonyeza neno subscribe na hiyo alama ya kengele pia unaibonyeza ili uwe mwanafamilia wetu, yani kila video tutakayokuwa tunapost unakuwa wa kwanza kuipata. So unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe sasa hivi na kubonyeza hiyo alama ya kengele, lakini kama pia utafanya kushare, ukalike na ukacomment pia unakuwa umetisha kinoma noma mzazi. Nikutakia siku njema na asante sana.